Hello traders, karibuni tena, ni kwa mara nyingine tunakutana kwenye mwendelezo wetu wa cryptocurrency trading. Ya lengo kubwa likiwa ni kupeana uelewa juu ya cryptocurrency trading, na kwa siku ya leo nitaenda kuongelea trading kwenye upande wa OKEX exchange. Ya OKEX exchange. Na kwa nini OKEX exchange? Kwa sababu ni exchange kubwa sana pia duniani na ikiwa na usalama wa hali ya juu, lakini pia ikiwa na usalama wa juu, lakini pia ikiwa na trading volume kubwa sana. Na pia sometimes inatokea OKEX inakuwa inaweza kushika nambari moja kwa trading volume kubwa zaidi katika masaa 24, inakuwa ikiwa na volume ya kufikia mpaka bilioni kadhaa dola, billions dola ya trading volume kwa masaa 24, lakini pia ikiwa na usalama wa juu sana ya kwa hiyo is among of top 3 exchange in the world, na mara nyingi inakuwa inaongoza, basi isipoongoza inakuwa namba 2, ni mara chache sana kwenda namba 3. Yeah. So moja kwa moja kwa kwanza, kwa nini tunazungumzia OKEX exchange? Imekuwa pia na OKEX exchange imekuwa na promo nyingi sana kama unavyoweza kuiona hii. Unaambiwa OKEX stock una trade kuanzia una trade kufikia dola 20 na kuendelea, basi unaweza kupata mpaka dola 5 kama bonuses kama unavyoweza kuona hapa. Lakini hujachelewa bado, unaweza kujoin. Lakini pia kumekuwa na ofa zingine, mfano ukitrade kufikia dola 100 unaweza kupata dola 10 kama bonuses ya. Lakini pia tuko na channel ambao tunakuwa tunahusika na kutoa signal za trading na watu wamekuwa wakitengeneza faida kubwa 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 ya kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kujoin pia kupitia link nimekuwekea hapo chini. Lakini tuko na VIP channel pia kama unaweza kuiona hapa, pia unaweza kujoin na ukawa unafanya trading na kutengeneza faida kubwa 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 zaidi kama unaweza kuona hapa candles zinaongea. Yeah. So kwa kuanza, kwa mtu ambaye yuko kwenye group kuna link nimeweza kuipini kama unavyoweza kuona hapa. Hii message ya mwisho kuna link ambayo itakuwezesha kuweza kusign up. Lakini hata kama uko kwenye group nimekuwekea link hapo chini. Hii link ya ukiklik hapo link utaweza kusign up na pia utaweza kuanza kutrade. Once ukiwa na trade utakuwa umeingia moja kwa moja kwenye opportunity ya kuweza kupata bonuses ambazo zinakuwa zinaweza kutolewa na OKEX exchange. Okay, tuanze kwa click link hapa, au kama uko kwenye group aidha kama uta click hapo chini baada ya hii video nimekuwekea link hapo chini. Once utakapo click itakuleta moja kwa moja kwenye sign up page kama unavyoweza kuona hapa. Kama unavyoweza kuona hapa imekuleta kwenye sign up page ambapo wanakuambia tuna offer dola 10 kwa kila mtu ambaye ana trade kuanzia kwa mtu ambaye ni mpya, of course. Tuassume kama ni mpya, ukiclick una kuanzia dola 100 na kuendelea unapata dola 10 na kuendelea. Kwa hiyo ina maana kwa dola 100 unapata dola 10 ambayo ni almost 10%, na kwa dola 200 unapata dola 20. Kwa hiyo ina maana iko unaweza kutengeneza pesa pia. No matter umpata loss au umpata faida, basi moja kwa moja unakuwa unaweza kuingia kwenye hizi bonuses. Lakini pia nimependa kuanza na hii tutorial leo moja kwa moja kuanzia chini kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekuwa wakinipigia simu, wengine wamekuwa wakini DM, wengine kwenye PM wakiwa wanataka kujua jinsi gani ya kusign up. Kumekuwa na changamoto nyingi sana. So moja kwa moja twende hapa kwenye sehemu ya kusign up. Ukiklik na kuleta hapa kuna sehemu ya phone na email, na kushauri utumie email, basi utaklik hapa kwenye email. Once you click kwenye email itakudai email yako. Utaingiza email yako, mimi nitaingiza ya kwangu jimmyjames demo@gmail.com. Kama ni Yahoo basi utatumia ya kwako. Na baada ya kuingiza email yako utaklik kibox cha chini cha pili. Ukishaingiza email yako hapa, ukishamaliza basi utaklik kwenye done. Once ukisha click done, utakuja hapa chini, itakuja sehemu ya pili kwenye wamekwambia input verification code. Kuna kodi unatakiwa kuingiza hapa, lakini kodi ili uweze kuipata unatakiwa click hapa mbele kwenye kibox cha blue ambacho kimeandikwa get code. Hapa kutoka kwenye input code mkono wako kulia kuna kibox kimeandika get code. Kwa once utakapo click get code, moja kwa moja utaweza kutumiwa kodi yenye herufi 6 kwenye email yako, ndio ambayo utatakiwa kuingiza hapa. Mfano sasa tukiklik, uta click get, ukisha click get code kuna kitu kitatokea.
Hii of course inakuwa ni kama wanakuwa wanafanya kama verification ya kwamba ni binadamu na sio robot. Kwa hiyo utatakiwa kuidrag hii puzzle na kuisogeza hapa iweze kufiti. Mfano mzuri, kwa mara kwanza nitakosea kwenye hivi vimistari vitatu wameandika slide to complete the puzzle. Basi hivi mistari vitatu ndicho ambacho una kihold hapo, unakigusa na kidole chako moja kwa moja una kihold, then unaweza kukivuta. Kwa hapa nimepitiliza na target husika, nitaambiwa nimefail. Kama unavyoweza kuona wameniambia nimekosea, na hapa nitaweka bila kutimia, maybe kwa kubakisha sehemu nyingine nitaambiwa pia nimekosea. Lakini mara ya tatu nitaweza kuweka sehemu ambayo ni sahihi kabisa, ambayo ni hapa. Once nikiweka moja kwa moja account yangu itaniambia success kama unavyoweza kuona. Baada ya kuniambia success, ile rangi ya blue itakuwa imefanikiwa kuondoka na pia zitakuwa zimetokea second ambazo zina countdown. Kwa hiyo ina maana huu ni muda ambao kwenye email yako mpaka sasa hadi kufikia sekunde ya 40 30 utakuwa umefanikiwa kupokea email yenye hizi kodi. Mimi hawajanitumia kwa sababu tayari nisha sign up na nitaenda kwenye email yangu kuweza kuonyesha kodi zinafanania vipi. Basi once ingetokea kama nilikuwa sija sign up, it means moja kwa moja ningeweza kupokea zile kodi afu ningekuja kuziingiza hapa. Kwa nitaweza kubaki home. Baada ya kubaki home nitaenda kwenye Gmail. Baada ya kwenda kwenye Gmail nitakuta email zangu ni hizi hapa kama unavyoweza kuona. Email ya kwanza kabisa hiyo ameniambia thanks for choosing OKX Exchange. You can sign up kwa kutumia hizi kodi. Kwa hizi kodi utatakiwa kuzishika. Mfano kwangu hapa ilikuwa ni 42 51 28. Lakini hizi kodi kwa hapa chini wamesema zina expire ndani ya dakika 30. Kwa hiyo mimi nishaitumia toka jana, nimekuja kutengeneza video nyingine. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mpya sasa utatakiwa kuzikopi hizi kodi za kuzikalili, ambapo ya kwangu mfano wake ni 42 51 28. Basi ukishafanikiwa kuzipata hizi kodi utarudi kwenye browser yako husika ambayo unaitumia. Ukisharudi kwenye browser yako husika kama hapa hivi, utatakiwa kuingiza kodi zako hapa. Mfano pale ilikuwa ni 42 58 something. Okay, tuassume kama ingekuwa ni 10 20 30. Baada ya kuingiza utabonyeza neno done. Kwa hapa chini wamekwambia password. Hii password utatakiwa kuingiza password ambayo wewe unaona inafaa. Lakini kwenye kuingiza password vitu vya kuzingatia, kuna vitu ambavyo lazima umevizingatia. Jambo la kwanza, lazima kuwe kuna herufi kubwa. Jambo la pili, lazima kuwe kuna herufi ndogo, na jambo la tatu lazima kuwe kuna namba. Kwa ni mchanganyiko wa herufi kubwa, ndogo na namba. Na ukiona inafaa weka pia na alama. Mfano hapo unaweza kaandika Jimmy, J ya kwanza ikawa kubwa, I ikawa ndogo, M ikawa ndogo, M ikawa ndogo, Y ikawa ndogo, alafu ukaamua kuweka moja, kwa ina maana kwa inakuwa Jimmy moja, alafu kuongeza na nukta mfano. Kwa ina maana password yako itakuwa so much strong na moja kwa moja utafanikiwa. Ukiandika password ambayo haijajumuisha hivyo vitu, utaona anakuambia password haijawa, password sio sahihi. Na pia lazima ianzie herufi 6 na kuendelea. Uweze ukaandika password herufi 4 eza yenye tarakimu 4. Kwa hiyo ina maana lazima ianzie tarakimu 6 na kuendelea. Kwa hiyo kwa yule ambaye alikuwa tunarudi hapa juu kwenye sehemu ya pili. Kwa yule ambaye alikuwa amejaribu kupata hizi verification code na alikuwa hajazipata, basi zile sekunde zikishamaliza countdown unaweza ku request tena, una request kwa get code mpaka utakapozipata, upaswi kukata tamaa. Lakini jambo jingine la kuzingatia, hakikisha email yako umeandika katika usahihi. Kama email yako umeanza na herufi kubwa na email yako haiko hivyo, basi itakuwa ni changamoto kuweza kupata kodi. Kwa hiyo nakushauri email yako kuweza kuiandika kwa herufi ndogo kila unapotaka kulogin kwenye OKX Exchange. Unaposign hapa, kama email yako uliandika kwa herufi kubwa, basi utakapokuwa na login lazima uzingatie kuandika kwa herufi kubwa pia. Kama email yako ulipoandika uliandika kwa kwanza na herufi kubwa kisha ndogo, inabidi uanze hivyo. Once utakapofanya tofauti, watakwambia umekosea na hutaweza kulogin hata kama password iko sawa na email iko sawa. Kwa hiyo zingatia sana kwenye cryptocurrency trading, kwenye cryptocurrency platform zote zingatia sana matumizi ya herufi kubwa na ndogo. Okay, so baada ya kuwa umeingiza password yako, kwa mfano hapa kama ya kwangu nitaanza na J kubwa, inakuwa J kubwa, alafu M M na I zote ndogo, nitaweka Y, alafu nitaandika moja. Nikishaandika moja nitaweka na nukta. Kama unavyoweza kuona hata mkono wangu wa kulia hapa mbele zimekuwa za kijani. Nikitoa nukta zinakuwa bado zina unjano, nikiongeza na nukta zinakuwa za kijani, kuonyesha kwamba password yangu ni strong na iko unique. Basi nitatakiwa pia sehemu ya pili kuconfirm. Hapa nakwambia confirm password, utatakiwa kurudia password ile ile. Nitaanza na J, nitafuata na J ambayo ni kubwa kama nilivyozingatia hapo juu, I ndogo, M M ndogo pia Y ndogo, alafu nitaweka moja yangu na nukta. Kama sijafanana, umeona maandishi mengine yananiambia password you entered do not match. Kwa nini hazimatch? Kwa sababu ile nukta sijamalizia. Once nikimalizia nukta, yale maandishi yanaweza kuondoka.
Kinachotakiwa kufuatia hapo, nitatakiwa kuclick I have read, nitatakiwa kuconfirm terms na condition. Hapa kwa chini wameandika "I have read and understand." Kwa nyuma yake kuna kiboksi hapo, utatakiwa kugusa hichi kiboksi ili iweze kutokea tiki kama unavyoweza kuona. Utatakiwa kugusa ikishatokea, I mean ukishatokea hichi kiboksi na ukishaweka tiki moja kwa moja utakuwa ili neno la sign up litaweza kutokea rangi ya blue, hivyo kukuwezesha kuweza ku sign up. Lakini itakapotokea hiki haujagusa hichi kibox kwa lengo la kuweka tiki, hii neno sign up utakuwa uwezi kuliclick, it's not clickable. Lakini once itakapotokea umegusa hii ya sign up, moja kwa moja neno litakuja kuwa clickable kama unavyoweza kuona. Nikigusa hapa linakuwa clickable. Baada ya kumaliza hapo utaklik neno sign up na utakuwa umefanikiwa kufungua account yako. Lakini kwa upande wangu mimi tayari account ninayo na najua kabisa itakataa. Tuassume sasa kama ni wewe bado click neno sign up, moja kwa moja ingeweza kuload. Wananiambia email verification error kwa sababu kama unavyojua hizi kodi hapa nimefanya tu kuguess, nilikuwa naonyesha kwa majaribio. Kwa hiyo wewe sasa ambaye tunaassume kwamba kila kitu kiko sawa na email yako hujawahi kuitumia before na ulishapokea ile pale verification code, utakapo click neno sign up moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kuweza ku sign up. So baada ya kufanikiwa ku sign up, kitu gani kinafuatia sasa? Twende kwenye upande wa pili, kwenye upande wa kulogin. Sasa kwenye kulogin hapa nitataka nikufundishe kitu kidogo tofauti. Kitu gani ambacho nataka nikufundishe ni kama ifuatavyo. Okay? Tukirudi kwenye link yetu ambayo uliclick mara ya kwanza, ukishafanikiwa ku sign up, utarudi tena kwenye kuiclick ile link. Once ukisha click ile link itafunguka na kuleta kwenye ile page ya kusign up tena, lakini sasa hutatakiwa kusign up. Hapa nataka unionyeshe kwa namna gani unaweza kudownload application ya OKX. Na once ukidownload application ya OKX itakuletea, it means kwamba itakuwezesha wewe kuweza kulogin kwa urahisi zaidi na kuweza kutumia OKX sehemu yote ambapo unakuwa upo, unakuwa unaja kuanza kufungua tena browser. Once ukishafungua hii link, tumeona kuna hii screen message ambayo iko hapa imeandikwa OKX Trading huku chini kabisa, chini kabisa, chini kabisa mwisho wa simu yako utaona kuna hii kibox cha blue na kimeandikwa OKX app, alafu kuna option, kuna neno download. Ukigusa hili neno itakupeleka moja kwa moja kwenye download page. Sasa kama unatumia iPhone basi itakupeleka kwenye App Store, na kama unatumia Android basi itakupeleka kwenye Google Play Store. So to assume kama una click, lakini mimi tayari of course application ninayo. So kwa wewe mpya utatakiwa pia kuclick hili neno. Ukishamaliza ku sign up utarudi tena kuclick ile link kwa mara ya pili. Hapa chini itakuletea kibox chenye rangi ya blue ambacho kina neno download. Once utakapo click download, hii itakupeleka moja kwa moja kwa mtu mwenye iPhone itakupeleka App Store kwa lengo la wewe kuweza, kwa lengo kama unavyoona hapa imeandika App Store hapa chini, kwenye chini kabisa kwenye maandishi meusi imeandikwa App Store, basi nitatakiwa click neno App Store. Kwa mtu ambaye anatumia Android basi litatokea neno Google Play Store, na once ukiclick linakupeleka moja kwa moja kwenye store yako kuweza kudownload kama unavyoweza kuona hapa. Kwa watumiaji wa iPhone na mimi nitakuja kutokea hivi. So mimi tayari ninayo, ndio maana ninaambia neno open. Kwa mtu ambaye hana kabisa, kwa mtu ambaye ana, tuna assume hapa juu itatokea neno open, itatokea neno download au install. Sijajua neno gani ambayo itatokea exactly. Once utakapo click download basi itaweza kudownload, na once kisha download sasa ile account yako ambayo login kupitia link ambayo umekuta hapo, utakuwa unaweza kuja kulogin huko. So unawezaje kulogin kwenye account yako kupitia application ambayo umeweza kuidownload? Tunabaki home sasa kwenye simu yetu. Hii ni simu yangu ya kawaida kabisa, na hizi ni application zangu ambazo nazo kwenye simu yangu kama unavyoweza kuona hapa. Nikienda naitafuta OKX iko wapi, nimekuja kuikuta iko hapa kama unavyoweza kuona. Hii ni OKX kama ulivyoweza kuiona hapa, nimeweza kui-highlight. So kama hii ni OKX, wewe nitatakiwa kugusa application yangu ya OKX kwa ajili ya kwenda kulogin, lakini mimi tayari nimesha login kwenye account yangu. Of course nilifungua account jana na pia nilifanikiwa kuifund kama unavyoweza kuona, ina vifund hapa juu kidogo. Kwa hiyo once ukisha login kwenye account yako, account yako inakuwa inaonekana kama hivi. So unawezaje kulogin kwenye account yako? Naomba nifanye kitu kimoja, nitataka kufanya majaribio ya kulogin ili tuweze kuona tunawezaje kulogin bila kukosea. Lakini nita log out ya account, nitaenda kulogin ile account yangu ya demo ambayo tulifungua jana pamoja, ambayo nilifungua kwa siku ya jana kupitia ile email ya demo. Nitaenda kwenye kulog out afu then nita confirm log out, okay? So tuassume sasa wewe ni umesha download application yako ya OKX kwa mara ya kwanza, ndio hii hapa ambayo ni hapo unahitaji kujua jinsi ya kulogin. Uta click hii application yako ya OKX. Once ukisha click itakuja kufunguka hapa. Mkono wako wa kulia juu Kuna neno login na login slash sign up. Utakachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja, utatakiwa ukliki ili neno la login kwa sababu tayari ulisha sign up. Yeah. Once ukisha click login itakuja itakuleta kwenye page ya mbele kama unavyoweza kuona hapa. So tuassume hapa utatakiwa kuingiza email yako ambayo unahitaji kulogin. Tuassume kama hapa ilikuwa ipo kabisa, basi nitakuja hapa nitaweza kuandika Jimmy James demo, lakini nakumbuka nilivyoandika elfu ya kwanza niliandika elfu ndogo, nitaandika Jimmy, sorry, okay, Jimmy ya double M James demo kama unavyoweza kuona hapa @gmail.com. Hii ndio email yangu ambayo nimeweza kuiandika, ambayo niliweza kutumia kutengeneza account yangu ya OKX, tukachana na ile nyingine. So kwenye password nitatakiwa kuingiza password yangu. Nakumbuka niliandika Tanzania 1, Tanzania 1, afu nikaweka na nukta. Ngoja nijaribu kulogin, kama nitakuwa nimekosea basi nitaweza kurudia tena. Baada hapo kama unavyoweza kuona kuna hivi kama vimpira vinapishana, vinarudi kwa muda, bado unaweza kulogin kwenye account yako moja kwa moja kama ulivyoweza kuona hapa. Kwa hii ni account yangu ambayo ni mpya kabisa ya OKX, na tumeweza kuona kuna email notification nimeipata hapo kwamba nimefanikiwa kulogin kwenye account yangu. Kwa hii ni account yangu mpya kabisa ya OKX kama unavyoweza kuiona hapa. Hapa nimefanikiwa kuingia kwenye account yangu na kama unavyoweza kuona kuna activities inaendelea hapa ndani. Huu ndio muonekano wa account yako kwa mara ya kwanza. Kwa mbele hapo ukienda kwenye market itaweza kuonyesha masoko ya na itakuwa kwenye favorite, lakini kwa juu hapa kabisa kuna spot. Sisi market ambayo tunaitrade ni spot market kama unavyoweza kuona hapa juu kuna neno limeandikwa spot. Ukiliclick basi unaweza kukuta market na coin nyingi sana na kuna pair nyingi za USDT kama unavyoweza kuona hapa. Ukishuka utakutana na coin nyingi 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 sana ambazo hizi sasa ndizo tutakuwa tunazitrade kwa lengo la kuweza kutengeneza faida au kwa lengo la kuweza kujifunza au kwa lengo la kuweza kuwa traders ambao kwa lengo la kuweza kuwa traders wakubwa zaidi. Lakini kingine cha kuzingatia, ukibaki hapa kwa chini mkono wako wa kushoto kuna neno limeandikwa home kama unaweza kuona hapa chini mkono wako wa kushoto kuna neno limeandikwa home. Ukiklik basi inaweza kurudisha hapa home kabisa. Na kwa hapa juu juu kabisa mkono wako wa kushoto kwenye neno OKX kwa chini wameandika total net value. Hii hapa inakuwa inasoma total account ya balance yako. Kwa hiyo kwa mbele yako ameweka kama kijicho, ukikigusa inaweza kawa inaonyesha, au ukigusa mara pili unaweza kawa unataka isiwe inaonyesha. Kwa hiyo usije ukajichanganya siku utakapoona account yako inakuwa inaonyesha balance, jibu lake ni kwamba ulikuwa umegusa hiki kialama cha jicho na it means ilikuwa iko hivi, it means ilikuwa iko hivi, na kama ilikuwa iko hivi utakapogusa kwa mara ya pili basi ni rahisi kabisa itaweza kufunguka na I mean itaweza kusoma balance zako. Kwenye video ambayo inafuatia nitaenda kuelezea jinsi ya kuweza kudeposit, jinsi sasa ya kwamba ushatengeneza account yako unahitaji sasa kudeposit na vitu gani vya kuzingatia, na pia nitaweza kuelezea jinsi ya kuweza kufanya withdraw. Kwa hiyo nitaelezea jinsi ya kuweza kufanya deposit, withdraw, na pia kama tutakuwa tuko ndani ya muda tutaweza kuelezana jinsi ya kuweza kuanza kufanya trading kwenye OKX account, kwa sababu tunajitahidi kutengeneza video fupi ili mtu aweze kuangalia na kuelewa. Na pia nilikuwa na uwezo wa kuelezea vitu vyote leo, lakini nimetaka kufanya hivi kwa sababu naamini kuna watu ambao ni mara yao ya kwanza. It means kwamba ndo wanajifunza kupitia hii video kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nimependa kwenda taratibu na kila hatua kwa ili kila mtu aweze kuelewa. Hapo chini nimekuwekea link ambayo itakuwezesha wewe kuweza kufanya sign up ya account yako. Of course utaweza kufungua account yako, lakini pia nimekuwekea na link ya channel ambayo tunakuwa tuna share signal mbalimbali za trading sana sana kwenye upande wa Binance pamoja na OKX exchange. Before tulikuwa tunatoa sana Binance, lakini sasa tutaenda kuanza kutoa na OKX exchange. Lakini pia kuna tutorial za Binance zilikuwa zimeishia njiani, zitaweza kuendelea as soon. Yeah, lakini kwa sasa tuko tunapambana zaidi pia na OKX kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapenda kutrade Binance na kuna baadhi ya watu wanapenda kutrade OKX. Maswali yamekuwa ni mengi sana, ndio maana tumeamua tufanye na hii pia. Naitwa Jimmy. Usisahau kusubscribe pia na kushare video hii ili iweze kuwafikia na watu wengine ambao walikuwa na kiu ya kuweza kujifunza cryptocurrency trading, na naomba nikukaribishe kwa ajili ya video ambazo zinakuja. Nimesema nitakuja kuelezea juu ya deposit Nitakuja kuelezea juu ya kufanya withdraw kwamba unawezaje kufund account yako, na licha ya kufund account yako, je, unawezaje pia kufanya withdraw kwenye account yako husika. Naitwa Jimmy, tukutane kwenye video zingine ambazo zinakuja siku za mbele kidogo zijazo. Asanteni.